Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lakini hapa mbele tunao wageni ambao wametufikia kutoka maeneo, mikoa na wilaya tofauti, wameunga mkono hadhara hii. Kwanza tunaye shehe wa wilaya ni kama mpya, maana yake ilikatwa kutoka Karagwe ikawa mbili ikawa Kyerwa. Naomba asimame atusalimie, na kwa nafasi hiyo anaweza kusema chochote lao dakika mbili. Karibu shehe.
Omushaija atali kuswara, omukazi atali kuswara, basaine babaire bitoke swali wala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqa Adama min tin wa sawwahu wa qassama dhurriyyatahu ala aqsamin mutafarriqa la ya'lamuha ahadan siwahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa wa Mwanza, viongozi mbalimbali mlioko hapa, mashehe na watendaji, kwa mara nyingine assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikushukuru katibu wetu wa mkoa wa Mwanza kwa kunipa fursa ya kutoa salamu, salamu yangu mwenyewe na salamu ya wanakaragwe. Kwa majina naitwa Nasibu Abdu Abdallah, Sheikh wa wilaya ya Karagwe katika mkoa wa Kagera. Makazi yangu niko Karagwe na Mwanza. Waitwa nimepata taarifa ya jambo hili nikiwa Mwanza, nikawa na nia ya kufika, nikawasiliana na silwa yangu Sheikh Ndaki asubuhi anipe maelekezo wapi, akanipa maelekezo na kushukuru nimefika, sijapotea. Na Sheikh huko sehemu nzuri. Barakallahu. Kwa kuwa muda si rafiki, nikupe pongezi Sheikh wangu, pongezi kwako na kwa viongozi wenzako. Pongezi hizi zinalenga maeneo mengi, lakini kubwa ni matukio mbalimbali ambayo umeyaplani kwa fikra yako, ambayo haya matukio yanaufanya umma uwe sehemu moja, na kuwa sehemu moja inatoka fikra ya kimaendeleo. Nikupongeze Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza kwa kuwa na fikra ya kimaendeleo, lakini pia nikupongeze kwa kupindua meza. Ule mpango wa ujenzi wa vituo vya afya umeanzia Kagera, lakini kwa matukio ambayo nimekuwa nikikufuatilia sasa unatia bati maeneo fulani. Kule tulikuanzia kwetu hatujatia bati, kwa hiyo umepindua meza. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika hili. Na ndugu zangu, hayo ndiyo mambo. Kama ni misikiti tunayo, basi twende mbele katika masuala ambayo serikali yetu inayahitaji. Niwapongeze katika hilo. Karibuni sana Karagwe na karibuni sana Mkolani. Mimi niko Mkolani, ni hapa jirani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutukutanisha katika masaibu mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shehe wetu kutoka Karagwe, pindua meza, tunaruhusiwa. Lakini pia tunaye shehe, naye ni mpya, shehe wa wilaya ya Kigoma mjini. Kwa wale wenyeji, baraza lilipata msiba la kuondokewa na shehe wilaya ile, Sheikh Talha, na kama ilivyo, kwa sababu hizi nafasi zipo zinatakiwa ziendelee kuhudumiwa, basi Mungu ikampendeza kwamba kwa wakati huu Alhaji Hussein Musa Hamzuruni anastahili kushika nafasi ile. Ni jukumu letu kuendelea kumwombea dua ili Mungu ambarikie. Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe na yeye atoe salamu, lakini pia kama ana mawili matatu, kwa sababu ni mpya, tunaamini ana mapya, basi inaweza tukatakiwa tukalimie michikichi na karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, na mimi nitoe shukrani za dhati katika hadhara hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusimamishwa na mimi mnione kaimu shekhe wa wilaya mpya katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na niseme tu mambo yafuatayo. Inawezekana kuna watu wakaona kama labda nimepindua meza hivi, lakini nimekuwa mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Kigoma mjini takriban miaka 12 nikimsaidia shekhe wa wilaya, na baada ya hapo nikatolewa katika wilaya ya Kigoma mjini nikapelekwa wilaya ya Uvinza kuwa mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Uvinza Kusini kwa miaka 2.5. Naumwa kidogo, kwa hiyo nikatumikia kule baraza kwa miaka 2.5, lakini Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akaona harakati nilizozifanya kule, baada ya kuonekana wilaya ile ilikuwa ni ya 8 ya mwisho, na mpaka sasa kuwa wilaya ile sasa ni ya pili. Tumefanya vizuri, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akaamua kunirudisha katika wilaya ya Kigoma mjini. Mpaka sasa, kwa sababu sijapata mwongozo mzuri wa kuachia ile wilaya, bado natumikia wilaya mbili. Kwa niombeni dua. Natumia na nasimamia wilaya ya Uvinza Kusini kama mwenyekiti, lakini pia natumika katika wilaya ya Manispaa Kigoma mjini kama kaimu shehe wa wilaya. Kwa hiyo hapa nilipofika ni kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wilaya ya Uvinza kwa mwaka tunamswalia Mtume zaidi ya maulidi 150. Kwa Mtume hawezi kuniacha. Kigoma mjini tunamswalia Mtume maulidi zaidi ya 90. Kwa Mtume hawezi kuniacha. Kwa hiyo nimekuwa kwenye baraza la mashehe, na hata walipotazama nani anaweza, wakaona kwamba Haji Hussein Ibn Musa tukimpa nafasi hii ataitendea haki. Kwa naombeni dua zenu tuweze kufanya kazi ya Mungu na Mtume. Jambo nitaka niliseme ni jambo moja. Sisi tunasema wapenzi wa Mtume. Ni kweli? Sisi tunasema ni wapenzi, ni kweli? Na unajua kusema uongo kwenye hadhara ya Mtume tunajua kwamba ni vibaya. Sasa wale wapenzi wa Mtume wanyooshe mikono.
Wote wapenzi wa Mtume. Sasa nataka niwaulize, sisi wapenzi wa Mtume toka tumeswali salati alfajr, bali insanu ala nafsihi basira, umeshamswalia Mtume mara ngapi? Jiulize mwenyewe, naacha alama hiyo kuuliza. Lakini jambo la pili, kwa sababu kusema uongo kwenye hadhara ya Mtume ni jambo baya. Je, sisi wapenzi wa Mtume tumeshamuota Nabii Muhammad mara ngapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.